Ukweli mkubwa sana kuhusiana na kusudi lako ni ule ambao sio kila mtu unayeambatana naye atakuwa na wewe siku zote. Na mara nyingi watu wengi wanapata shida sana inapofika kwenye jambo la namna hii. Mtu mwingine anafikiri kwamba akiwa na kusudi zuri basi watu wote duniani wanatakiwa wasapoti kusudi lake. Na watu wengi wanasikitika, wanasema mbona mimi nafanya kitu kizuri kwa jamii, mbona mimi nasaidia watu, mbona watu wanisapoti? Hapana, ukweli mkubwa ambao lazima ufahamu, kuna watu wa aina mbalimbali na katika vipindi mbalimbali watakaokuwa wanakuja kwenye maisha yako. Na ningependa ufahamu makundi mbalimbali ya watu ambao wataambatana na wewe katika kusudi lako. Kundi la kwanza la watu ni wale ambao utaanza nao lakini utamaliza nao. Ni watu ambao utakapokuwa unaanza watakupa support kubwa, watakwambia hiki ni kitu kizuri, watakwambia bwana tuko pamoja, watakwambia maneno mengi sana, lakini utakapoanza tu kuishi kusudi lako utashangaa ghafla huwaoni tena. Umeshakuwa na wazo la biashara, mtu anakusupport akwambia tuko pamoja bwana, tutakusaidia, lakini mwisho wa siku haonekani tena. Hili ni kundi la kwanza la watu ambalo lazima uwe na uhakika utakuja kukutana nalo kwenye maisha yako. Kundi la pili ni watu ambao utaanza nao lakini wataishia njiani au utafika nao mwisho. Utaanza nao pale mwanzoni, pengine unapoanza kitu chako kufanya, watakupa support na mwisho baadaye utashangaa wamepotea tu. Unaanza kusema huyu bwana nilianza naye lakini siku hizi hapokei simu zangu, lakini siku hizi hanisupporti, lakini siku hizi hayuko na mimi. Kumbuka sio kila mtu ataanza na wewe atamaliza na wewe. Kuna watu ambao wameletwa kwako waweze tu kukusaidia kwa kipindi fulani na baada ya hapo wataondoka. Kwa hiyo usijaribu kuwang'ang'ania watu wa namna hii, kwa sababu ukiendelea kuwang'ang'ania, badala ya kuwa baraka katika maisha yako, wanaweza wakageuka kuwa ni laana kubwa na chanzo cha kuwa mwiba katika kile kitu unachokifanya. Kwa muda wa mtu unapofika wa kuondoka kwa sababu ya kile ambacho tayari amekwisha kufanya, using'ang'anie zaidi, waruhusu waondoke ili nawe pia uendelee na mambo mengine kwenye maisha yako. Lakini kundi la tatu la watu ambao utakutana nao unapotimiza kusudi lako ni wale watu ambao hawakuwepo kabisa wakati unaanza, hawakuwepo katikati wakati unahangaika, utakutana nao tayari ukiwa umekwisha kufanikiwa. Sasa hapa ni muhimu sana kuwa makini, kwa sababu mafanikio yako, ustawi wako na kung'aa kwako huwa kunavutia watu wengi mbalimbali ambao wanakuja. Na wengine wanavutia tu kwa sababu ya mafanikio ambayo umekwisha kuyapata, na wengine wanakuja kwa ajili ya kukuharibu. Kwa hapa tunasema kitu cha muhimu sana ambacho unatakiwa kuzingatia katika hali hii, unapokuwa umepandisha mafanikio yako katika kusudi lako na umefika hatua kubwa, jiulize, hawa watu wanaonizunguka wanakuja kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu ambao wanafuata tu mafanikio yako. Sasa siku zote kumbuka, usiache marafiki zako wa zamani wa msingi ambao mlikuwa pamoja, ambao mlisaidiana sana, kwa sababu marafiki wa mpito. Na hapa ndipo Waswahili walikuja na ule msemo ambao unasema usiache mbachao kwa msala upitao. Kwa maneno mengine, usiruhusu watu wengine ambao wamekuja tu ghafla wachukue nafasi ya watu ambao bado wako katika maisha yako, lakini unashindwa kuwapa nafasi kabisa. Kumbuka siku zote ulipotoka na wale ambao walisimama pamoja na wewe. Ni muhimu sana kutambua kwamba kusudi lako litavutia watu wa aina mbalimbali, wenye sifa mbalimbali, wenye tabia mbalimbali, lakini pia wenye nia mbalimbali. Ni muhimu sana kufahamu kuna wakati utasimama peke yako na kuna wakati utaambatana na watu. Kila mtu anapokuja kwenye maisha yako, jaribu kujiuliza huyu amekuja kwa sababu gani, na uipate hiyo sababu uweze kuifahamu ili usije wakakushusha ghafla katika kile ambacho umekwisha kufanikiwa nacho. Ninaamini utatumia muda wako vizuri sana kutambua aina za watu ili uweze kufanikiwa kwenda kule ambako unataka. See you at the top.